Mapambano mawili.
Na by the way, mimi, yeah.
Kuna watu wanasema Yanga walishamkataaga kijana. Yanga wanasema sisi kijana mnajua tulikomtoa.
Na mimi Ibra, kwenye hiyo issue ya Singida nina mpaka ushahidi wa picha.
Kutoka naye mbali.
Kwamba na picha zilishapigwa.
Clement MZIZE akiwa anasaini mkataba na Singida Black Stars. Mpaka ushahidi wa picha ninao kwenye simu hapa. Na nahisi nishawahi kupost Instagram yangu.
Kwamba kijana alikuwa
Yeah, I think kuna kama duration ya mwezi tu nishawahi kuipost hizo picha.
Awe tupe vitu hivyo vipi?
Mbona vibania?
Kwamba Yanga walishakata tamaa na kijana.
Kwamba hayumo.
Na hii ilikuwa ni hata kabla hajacheza.
Hajacheza kwenye kikosi cha kwanza.
Yes, ilikuwa issue ya Clement kwenda Singida ilikuwa ni baada ya klabu ya Olympique Marseille kumhitaji kwenye trial. Na Young Africans baada ya kugundua kama Olympique Marseille wanamhitaji kwenye trial, huyu inaweza kawa ni mali. Lakini kwa sababu ni mali, hebu tumpe mkataba. Tubaki naye. Na akasaini mkataba wa Young Africans. Lakini kilichokuwa kinakuja pale ni kwamba unacheza wapi? Team tayari na mshambuliaji Fiston Mayele.
Ngoja, ndio ule mkataba ambao ulikuwa mrefu.
Ya, alisaini mkataba wa miaka miwili na Young
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Africans. Yes, anatoka timu ya vijana.
Kabla ya mitatu aliosaini
Kama mitatu
Kabla ya mitatu alikuja
mwaka jana.
Okay.
kusaini baadaye. Young Africans wakawa wanauliza sasa utacheza wapi? Tayari timu ina mshambuliaji Fiston Mayele. Tayari juu yake kuna Heritier Ebeneza Makambo.
Makambo.
Kwa akawa wanaona bisa wewe kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza ni ngumu. Pendekezo, nenda zako, vuka maji, nenda Singida Black Stars.
Singida. Nenda familia.
Nenda Singida. At that time ilikuwa ni Singida Big Stars.
Ilikuwa Big Stars.
Yes, nenda kacheze Singida Big Stars. Kwa hiyo taratibu za mkopo zikawa zishaanza na Clement akawa anakaribia kabisa kusaini mkataba na Singida mpaka picha nazo, na baada ya hapo Mwinyi akashikilia msimamo, bwana huyu asitoke timu ya vijana.
Mwinyi alikuwa na timu alikuwa mkurugenzi wa vijana.
Mwinyi alikuwa mkurugenzi wa timu za vijana.
Vijana wanawake.
Yes, ambapo Clement baada ya kwenye katikati ya dirisha la usajili kwa kuna ile michuano ya vijana pale Azam Complex.
Ya vijana. Azam Complex.
Clement alikiwasha sana kwenye ile michuano.
Nakumbuka.
Mwinyi akamwambia mnaona mali inavyowasha huku, hii haitakiwi kutoka kwa mkopo. Kwa hiyo ikabidi kijana abaki kwenye timu. Kubaki kwenye timu, akacheza mechi kadhaa. Kumbuka goli la kwanza anafunga kwenye game dhidi ya Kagera, bado alikuwa hajarejesha ile imani kwa watu, lakini from there Nasreddine Nabi alipoanza kumpa Clement muda nafasi ya kucheza, akabadilisha mitazamo ya viongozi, na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda viongozi wakawa wanagundua kwamba hii ni mali kweli kweli, na eventually amekuja kusaini mkataba mwingine mzuri sana, ametoka kulipa milioni 2 ambayo saini kwenye mkataba wa awali.
Kumpa nafasi.
Clement sasa hivi anavuta milioni 15, maisha yake yanaenda safi kabisa. Lakini mara ya kwanza Young Africans walikuwa willing kumruhusu kwenda Singida Big Stars kwa mkopo.
Kwenda Singida kwa mkopo.
Yeah.
Sasa kwa hiyo changamoto kubwa iliyopo na ambacho kinaonekana hivi sasa kwanza ni maridhiano ya pande mbili, tunaweza tukasema management na club.
Yeah.
Lakini jambo jingine ambalo lipo lina utata, inaonekana thamani ya mchezaji haijulikani, haipo clear. Ndio maana hao wanasema sisi tuna thamani hii, klabu na yenyewe pia inaonekana ina thamani yake. Sasa tumezungumza na mtaalamu wa masuala ya biashara pamoja na fedha, mhadhiri wa chuo cha uhasibu, sawa bwana Mashaka Simon, ambaye yeye anatupa experience namna ambavyo thamani ya mchezaji sokoni inaweza ikatengenezwa. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya kutengeneza thamani, masuala ya biashara pamoja na fedha, lakini kwa kiwango hiki, kwa muda huu pia thamani ya mchezaji hasa kwenye kesi ya MZIZE inaweza ikatengenezwaje? Huyu hapa tumsikie mtaalamu.
Tukumbuke kwamba mchezaji anachokiuza pale ni utaalamu wake au ujuzi wake. Ujuzi ule haupatikani kwa siku moja, ni cumulative kind of, kwamba amefanya juhudi zake, amefundishwa na ameandaliwa na klabu labda inamuhusu, lakini pia hata management yake inaweza kuwa imemwandaa. Kwa hiyo nasema kwamba katika kitu kikubwa cha kuzingatia pale katika mapatano haya, lazima tuhakikishe pande zote wanakuwa wanufaika kwa stahili inayostahiki. Na sisi kwenye thamani kama watu wa biashara au wahasibu, thamani ya kitu inaweza kupatikana kwa namna mbili, kwa kuangalia gharama za kumwandaa huyu mchezaji mpaka hapo alipofika, lakini ndio kaangalia na soko linasemaje. Sasa kama nguvu ya soko ni kubwa zaidi, huyu mchezaji anatafutwa zaidi, ndivyo thamani yake inavyozidi kupanda. Kwa hiyo utakuta huyu aliyemwandaa anapandisha bei yake, mchezaji mwenyewe anapandisha thamani yake, manager wake anapandisha thamani yake. Kwa hiyo unajikuta mnaweza kuwa na mvutano mkubwa sana, kwa sababu pengine hamjafikia mwafaka wa kujua exactly gharama ya mchezaji ni shilingi ngapi, kwa sababu wakati mwingine kinachoangaliwa ni soko la sasa kwa huyo mchezaji, wanaohitajika kwenye nafasi anayocheza ni kwa kiasi gani. Sasa kama kina MZIZE thamani yao imeshapanda sawa na Faisal. Faisal wanajua kabisa kwamba ni mchezaji mzuri kwa kiwango gani, na ukiangalia pia na umri na wenyewe mtu anasema nikimpata atanichukua kwa zaidi ya miaka miwili mitatu. Kwa hiyo umri wake unampa hiyo nani. Kwa hiyo kikubwa ninachotaka kuambia ni kwamba kikubwa zaidi tutapima thamani ya mchezaji kwa hali halisi ya soko lililopo uwanjani.
Yes, hali halisi ya soko lililopo uwanjani au soko la hivi sasa. Hapo umemsikia mtaalam Mashaka Simon ambaye yeye ni mhadhiri kutoka chuo cha uhasibu, lakini pia ni mtaalamu wa masuala mazima ya biashara pamoja na fedha. Ameweza kutupa tip hapo kwamba management na club kuna muda zinaweza zikampa thamani mchezaji kutokana na namna ambavyo wamemhudumia au namna ambavyo wamemlea. So unajua zile tambia bwana huyu mimi mfano kama tulikuwa tunaona kesi ya hivi ni kesi ya Lamine Yamal na babake na maisha tangu mdogo, muda ambao baba kawekeza kwa mtoto vile mpaka leo kafika pale.
Yeah.
Ile sehemu kuna sehemu mzazi kama mtu ambaye pia ni sehemu kama management anaweza ka count kwenye thamani ya mtoto wake.
Yes.
Yeah.
Lakini nyingine hapo iliyotajwa sokoni, anatajwa na vilabu vingapi vyenye thamani, vinamtaja kwa thamani gani vinavyomuhitaji.
Vinavyomhitaji.
Humo ndivyo ambako tupo. Eneo ambalo linapiganiwa ni pande zote. Zinatajwa ofa zilizopo, inazungumzwa mchezaji alikotoka.
Yes.
Tumepewa hapo na mtaalamu.
Yeah, kalielezea vizuri sana. Na ujue kilichopo hivi sasa kuhusiana na Clement Mzize, inawezekana mtu mwingine asiweze kujua thamani yake, lakini Young Africans wa thamani yake atakuwa anaijua. Na yeye mwenyewe binafsi mimi naamini thamani yake anaijua. Labda anayemsimamia ndo anaweza asijue, lakini yeye anaweza akaijua. Kwa maana ipi? Kwanza anacheza eneo la ushambuliaji, eneo ambalo hivi sasa watu wa maeneo hao wamekuwa wakitafutwa sana, wamekuwa ni adimu ambao wanafanya vizuri.
Mshambuliaji.
Ujue timu kutoka Tunisia, Esperance de Tunis, mpaka waje watume ofa Tanzania kwa Clement Mzize, maana yake wameangalia mbali sana.
Ofa kutoka Al Masry, timu kutoka Misri, kutoka sijui kuna time inatajwa Wydad eh?
Kutoka Zamalek, taja Wydad
Ilikuwa dirisha dogo?
Wydad, yes. Kipindi cha Rulani Mokwena. Yeah.
mwanzo wa msimu mpaka dirisha dogo,
Ilikuwa mwanzo wa msimu mpaka dirisha dogo ilikuwa inatajwa Wydad ya.
Mpaka dirisha dogo.
Wydad ilitajwa. Sasa hizo timu za kaskazini kule kwanza wana limit ya wachezaji wa nje.
Yeah.
Kwa wakituma ofa ya mtu kutoka nje ya taifa lao, maana yake wanakuwa wameangalia mbali sana. Huyo mtu amemchunguza kwa muda mrefu. Kwa mpaka hapo inakupa picha kwamba Clement Mzize ni bidhaa ambayo ipo na inajiuza. Lakini cha pili ni performance ambayo yupo nayo. Hao Esperance msimu uliopita walimsaini Elias Mokoena kutoka Sekhukhune United. Kipindi wanamsaini Elias Mokoena hakuwa na numbers ambazo msimu uliopita amezichangia Clement Mzize. Msimu uliopita Mzize amefunga mabao 14 pamoja na assist 4. Mchango wa mabao 18 kwenye ligi. Na timu yake imefanikiwa kuwa bingwa wa ligi pamoja na michuano mingine ya ndani. Elias Mokoena kutoka Sekhukhune hakuwa na hizo namba, lakini pia kama itoshi Elias Mokoena pia hakuwa na uzoefu huo hata kucheza Champions League. Sekhukhune ilikuwa ni timu fulani tu ya kawaida. Lakini kuja kwa Mzize, amecheza Champions League msimu uliopita na alifunga bao ambalo lilishinda bao bora la wiki kwenye ile game wiki ambayo Yanga alicheza na TP Mazembe. Kama itoshi namba zake kwenye ligi ndo hizo. Kwa huyu ukiacha tu kwamba ana huo umri mdogo, ameonyesha hiyo potential, lakini pia current kiwango chake kipo juu. Hii pia ni factor nyingine ya kuweza kudetermine thamani yake huyu mchezaji ipo vipi. Lakini kama itoshi pia kwenye eneo ambalo namna ambavyo Yanga wameweza kumpa platform huyu ya kuweza kuonekana mpaka alipofika.
Yeah.
Ni kuanzia timu ya vijana. Unajua kipindi anasogezwa juu ndio kipindi ambacho Fiston Mayele amewaka sana. Na ndio msimu ambao Fiston Mayele alikuwa mfungaji bora.
Yeah.
Kwa hiyo isingekuwa rahisi kwa Yanga kuweza kumwamini huyu kijana kwa sababu alikuwa na mtu ambaye tayari ndo target. Na kipindi hicho pia alikuwa anagombania mataji ya ndani na ndo msimu ambao alicheza mpaka finali ya kombe la shirikisho. Lakini walimpa hiyo platform na hatimaye akaweza kuitumia vizuri mpaka saizi huyu anawaka. Hiyo vyote vinatosha kuweza kumsaminisha vile ambavyo wao wanaona, kwa sababu wamehudumia wao kuanzia anakuwa kwenye timu ya vijana, wanapandisha timu ya wakubwa. Lakini hapa katikati pia ni Mzize ni miongoni mwa wachezaji, inawezekana kwa wachezaji wa Yanga ambao wanacheza eneo la shambuliaji, yeye ni mchezaji ambaye misimu miwili iliyopita alisemwa sana kwa ubaya. Inawezekana watu wanaomsimamia au yeye mwenyewe angekuwa mwepesi mwepesi asingekuwa kwenye eneo hili. Kwa licha kwamba alipigwa mawe sana, bado klabu iliendelea kumpa nafasi. Hii yote klabu pia wanaweza kaamua kwamba kwa jinsi ambavyo huyo mtu kuna muda mtaa ulikuwa unaona kama vile hatoshi kucheza Yanga.
Hatoshi kucheza Yanga.
Lakini wao bado wanaendelea kumpa platform na akafika hapa alipo. Pia wanaweza kumsaminisha vile ambavyo wao klabu wanajua. Kwa haya yote yanakupa picha namna gani ambavyo thamani ambayo Yanga wanaweza kaja nayo. Kwa mimi naamini inakuwa ipo sasa, kwa sababu wao ndio wanajua safari hiyo kijana ikoje, lakini ofa zingine ambazo zinakuja ambazo kutoka klabu mbalimbali ambazo inawezekana zingine hapo huwa hazivuji nje, wao tu wanabaki nazo. Kwa hiyo hapo panatosha kujua thamani ya mchezaji ni kubwa kiasi gani.
Na wakati tunazungumza kwenye eneo la malezi ya mchezaji kufika mpaka hapa alipofika. Inawezekana Mzize akifika top top Si ndio? Hapa saizi yupo kwenye top tayari.
Yeah.
Kwa sababu ya umri na offer tunaamini anaweza kaenda mbali. Lakini Clement ya MZIZE, story ya MZIZE, story yake inaweza ikawa ni story moja ya motivation kwa sababu ya mtindo wa maisha alioishi nje na mpaka alipopata nafasi ya kwenda Young Africans. Kwa sababu story ya MZIZE alipewa kama mwenyekiti Mshindo Msolla, alipewa kama zawadi kwamba uko na talent hii, ichukue mwenyekiti.
Na muda huo Clement alikuwa na timu inaitwa Ilula Tigers.
Ilula Tigers ya Iringa.
Yes, ipo Ilula, ambako Ilula ndiko alikokuwa anatokea mwenyekiti wa Young Africans Mshindo Mbete Msola, ambapo Msola baada ya kurudi nyumbani kwenye mapumziko akakutana na timu hiyo Ilula Tigers, na Ilula Tigers wale kuna mtu alikuwa anaidhamini ambaye alikuwa ni kibopa kidogo, na alikuwa ni raia wa Ulaya, kwa kidogo mzungu.
Ndo Msola.
Kwa hiyo watu wanakijiji wa pale waliamua kumkabidhi kijana kwa mzee, akamwambia bwana mwenyekiti, hii bidhaa adimu sana ambayo tunayo hapa Ilula, nenda nayo Yanga.
Kwa mwenyekiti.
Na mwenyekiti akabeba bidhaa na waliondoka wachezaji almost wawili, kuna MZIZE pamoja na mshikaji mmoja anaitwa Msafiri.
Msafiri.
Yes, ambao walicheza wote kwenye klabu ya under 20. Na walipokuja Dar es Salaam, Clement akaonyesha kipaji kuliko mwenzie. Mwisho wa siku kijana akabaki. Na kuna yeah.
Sasa story ya MZIZE, wakati wa kando akiwa naigusa kwenye mtindo huo, kwa sababu ya muda, tunajua MZIZE namna ambavyo alikuja kwa mtindo huo, si ndio?
Yeah.
Young Africans wao kwa sababu ndio aliingia kwenye system zao, inawezekana hakuwa healthy, alikamwe hakuwepo, lakini still ni Young Africans, si ndio?
Yeah. Yeah.
Hao kwa sababu kuna Mwenye Zahera ambaye alikuja katikati, ambapo unaweza kusema kwenye kumpambania, kumwamini, kwenye kumwamini kipaji ana mchango wake. Alafu kuna management. Kuna mdau hapa ametuma message, sawa bwana? Anasema akitokea, afu hajanitajia jina. Akitokea mtu da anasema kampambania MZIZE na mwalimu Chitalula aseme nini sasa? Mimi wewe unamjua Chitalula, mimi Chitalula namjua.
Yeah. Yeah, Saidi Chitalula.
Saidi Chitalula. Huyu ndo kocha wa chini kabisa wa Clement MZIZE.
Yeah, na funny thing about Saidi Chitalula ni kwamba ameanza kumcoach Clement MZIZE tangu kuna timu inaitwa Young Stars.
Young Stars.
Young Stars wametoka naye pale, ameenda naye Iringa United, na Clement MZIZE kutokana na majukumu aliyokuwa anayafanya ilikuwa hata mazoezini haendi, lakini ikija swala la mechi Chitalula alikuwa anatoa mpaka hela yake mfukoni kwa ajili ya kumpa Clement ili aje kwenye mechi.
Iringa United, yes. Chitalula umwambie
Sasa ni mwalimu ambaye amekuwa na mchezaji, amemtengeneza mchezaji, yani mpaka leo hii anapata hata hiyo nafasi ya kwenda Ilula Tigers. Ilula Tigers kocha alikuwa mwenyewe Saidi Chitalula.
Chitalula.
Kwa hiyo unakuja kujikuta kwamba yeye ana sehemu kubwa sana kwenye haya maisha. Na I think yeah.
Chitalula kuna time alikuwa sijui na Mtwivila, sijui alikuwa sijui na Iringa
Yes, na kwenye hili deals za Clement, I think kuna kila sehemu ambayo Clement anapanda, Chitalula I think kuna sehemu, kuna fungu ambalo analipata kutokana na malezi.
Na mara mwisho niliona Chitalula, niliona Clement alikuwa na vifaa aliwapelekea Iringa pale.
Yeah. Yeah, yes, wakati dirisha baada ya ligi kuisha, Clement alirudi Iringa na alimpelekea kocha wake Chitalula vifaa vya michezo.
Ligi kuisha. Akimtaja kwa Chitalula bwana, ndio hivyo. Lakini pia mdau hapa kaniandikia akasema hayo ya kukatia tamaa mchezaji ni mambo ya kawaida. Leo nakupa story usiyojua kwamba Faisal alisajiliwa na Lipuli FC na mkataba mpaka leo Mahano anao. Ramadhani Mahano, mwenyekiti wa zamani wa Lipuli.
Yeah, Ramadhan Mahano mwenyekiti.
Mahano na mkataba wa Fei Lipuli kule. Story hizi. Anasema ila Singida walimuona akiwa Zanzibar, bosi mmoja akaongea na Lipuli wakamwacha. Bahati nzuri hata Singida hakucheza, akaibukia Jangwani. Yanga walimpa platform aonekane. Kwa hiyo mnaona stories. Kumbe mwenetu Fei alianzia Lipuli.
Nataka Lipuli.
Na muda huo Lipuli ilikuwa chini ya Suleiman Matola. Na Matola alichukua watu kipindi kile.
Ilikuwa yes, ilikuwa Matola, ilikuwa na watu, ilikuwa na watu sana.
Matola alichukua watu vijana vijana wote aliwachukua akawapeleka kule. Na kwa kijana mmoja aliyemchukua pia alikuwa ni Shaban Ada Zuberi.
Yes, baada ya mashindano ya under 17, ile ya Gabon, ile AFCON alimchukua Shabani Ada nakumbuka.
Yes, alihudumu naye. Yes. Mashindano ya under 20, yeah. Under 17, yes, under 17 ya Gabon, alimchukua pale.
Kwa hiyo jamani, hizi ndio story tunashare na wadau. Sasa kwenye kutengeneza thamani, kabla ya kupata mapumziko, Wakanda tumeshawahi kuzungumza siku moja, tumemsikia mtaalamu hapa amesema hata Fei thamani yake inajulikana kutokana na timu zinazomhitaji.
Yeah.
Lakini labda kwa haraka haraka mtu ambaye hajui, kwa kumuorodheshea thamani ya mchezaji inaweza ikapimwa kwa timu zinazomtaka sokoni, zina hadhi gani na zinamtaka kwa dau gani, duration ya mkataba alikuwa nao, kuna position anayocheza, MZIZE anacheza striker,
Yeah. Wow. Yes. Duration ya mkataba. Yeah. Like position anayocheza, yes. Striker na pia umri.
Umri wako ni umri gani?
Yeah, factor muhimu sana, lakini current performance
Ana miaka 21 huyo.
Current performance, taifa unalocheza na nafasi yako kwenye timu ya taifa.
kwenye issue ya taifa, yeah, na nafasi. Yes, hivyo ndio vinaweza kusema ndio vigezo mama ambavyo yes.
Hivi vitano vya kwanza vya haraka haraka.
Yeah.
Lakini ya Mzize sasa hizi nadhani itakuwa kubwa zaidi aina ya timu zinazomhitaji,
Lakini pia hata club na nafasi ya,
Hata klabu anayocheza.
hata klabu unayocheza.
yes, club na nafasi yako kwenye club.
Yes.
Yaani kama ni mchezaji regular kwenye club yenye hadhi kama Yanga, obviously Yanga hawezi kuuza mchezaji wake very cheap. Ina maana unapoenda kupeleka offer ili Yanga wakubali kumwacha mchezaji wao, ni lazima ustretch mfuko wako. So I think hizi ni baadhi tu ya sababu ambazo zinafanya thamani ya Clement Mzize sokoni kuwa kubwa na kubwa. And pia ukitoa hata reference ya baadhi ya club ambazo zishawahi kumuhitaji huko nyuma, tulikuwa tunagusia hapa issue ya Olympique Marseille.
Olympic Marseille.
Pia nazo ushahidi wa picha ya visa ambayo Clement aliomba kwa ajili ya Olympique Marseille pamoja na ticket mbili ambazo Olympique Marseille waliwahi kumtumia Clement Mzize. Yani imagine ni mchezaji unayesajiliwa na Olympique Marseille kwenye under 20 na Olympique Marseille wanarudi mara mbili, which sio kitu regular kutokea Olympique Marseille kufuata mchezaji mara mbili, lakini huyu jamaa ashaifuatwa mara.